Okra nimeongea na daktari hapa, aliruka juu akapigwa kipepsi.
Ambaye tumeona amepata majeraha.
Niko bahati mbaya, naweza akasema hivyo, sitaki kuzungumza kwa lengo la kuona kwamba walikamiana. Niko bahati mbaya, mgongano wa kimpira, akapigwa kipepsi angani na akawa amepasuka sehemu za pua, lakini daktari ameniambia wanaendelea kumfanyia check up na watapokuwa na ripoti kamili kuhusu jeraha lake watanijulisha niweze kuhabarisha wanachama. Kwa hiyo hatuwezi kutoa taarifa ya haraka haraka, lakini hiyo ndio jeraha lake lilivyokuwa. Sisi kama wananchi tunamtakia kila la heri. Unajua hakuna mchezaji ambaye unapenda uanze karia yako na timu mpya alafu siku ya kwanza tuumie. Ni jambo linaloumiza, lakini sisi tunamtakia kila la heri, apone haraka, shughuli bado ipo. Na kama tutakutana na mai wetu ikatokea kwenye robo au nusu wakatupangia mai wetu, Okra anaweza kucheza na bandage hapa.
Yaani mtamlazimisha cheze hivyo au mtamchoma sindano?
Hatumlazimishi, yeye mwenyewe anawataka. Yeye mwenyewe anawataka. Yaani hata ikiwe bandage pamba kama 70 hivi ataruka nao tu.
Ndio maana jana alikuja kuangalia, maana picha yake ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii.
Anao, yani anawataka mno. Kwa hiyo wakijichanganya kwenye ratiba wakaanguka, atatoka hospitali, hata aje na drip kaeka hapa. Chukua drip yake anaishika anakimbiza mtu. Sasa kuna beki mule ndugu yangu, beki ukankuvae.
Wapo bana wale.
Okra timu ile Okra ataamka na drip ataweka hapa. Ameshika drip yake hivi anamkimbiza mtu. Kuna beki.
Ukuta umeme pale atapita.
Kuna beki mule ndugu yangu. Mpira unachezwa na vijana jeni. Ushafika miaka 47, tafuta jembe. Hapa Okra anakuja hapa anatuanga nao.
Miaka 47. Nani?
Uje bwana, wajui wachezaji wako?
Ali, rais wa vilabu barani Afrika lakini pia rais wa vilabu barani Ulaya walikuwa kama na kikao kizito.
Kikao kizito ndio.
Tegemea lile striker kutoka Ufaransa likahusishwa husishwa
Sio tu striker kaka. Striker ambalo linaishi chini ya maji. Yaani mpige tena rais muone striker wetu. Yupo chini ya maji. Dakika 45 anainuka, anaomba kahawa, anakunywa, anatoka chini.
swimming.
Kwa mpaka leo hapo kwenye maji. Au katoka?
Ana session zake maalum. Kuna muda anakuja juu kidogo, alafu kuna muda anakwenda chini ya maji. Sasa kitu ambacho leo kimenisikitisha, kimenishangaza. Aliyesafiri kutoka hapa Tanzania ni rais wa Yanga ambaye ni mwenyekiti wa vilabu barani Ulaya. Amealikwa na rais wa PSG ambaye ni mwenyekiti wa vilabu barani Ulaya. Okay, barani Afrika Hersi, barani Ulaya rais wa PSG. Anaibuka mtu mmoja akiwa ameshaweka bando lake, anaanza kuhoji amealikwaje. Nimemwambia rais wa Yanga, next time ukialikwa nje ondoka na mabegi yako.
Ana
Kuna watu wanataka kujua anaalikwa vipi. Nimemshauri rais, next time ukialikwa, labda umealikwa Paris, umealikwa Ujerumani, umealikwa wapi, tuma na mtu wako mmoja tumchukue tuondoke naye. Pia kuna watu wanapenda kutembea na rais huko nje ya nchi. Kwa yote ambaye anaumia na rais kukutana na rais wa mwenyekiti wa PSG, tunamwambia tiketi yake tutambukia sisi. Safari ijayo aondoke naye. Yaani kama begi la rais. Rais ya begi lake hapa, aende akamuonyeshe kidogo kwamba anakuaje. Hili jambo lilotokea leo ni jambo ambalo lina maslahi makubwa kwa maendeleo ya mpira barani Afrika. Sio tu kwa Yanga. Rais amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa vilabu. Cha kwanza kwa mtu yote mwenye akili timamu, lazima uangalie waliokutangulia wanafanyaje. Chama kile, ile chama cha vilabu ya Ulaya kina muda mrefu. Si ndio bana? Lazima kwanza uende pale ukaangalie structure yao ya kiongozi iko vipi, wana function vipi, wanagusa vipi timu. Ujifunze hiyo yote hiyo. Alafu ukirudi ofisi yako unakuja sasa kufanyaje? Kuanza namna gani unakuwa jambo lako. Hii chama ni kipya kwa Afrika, hakijai kuwepo. Na Hersi ndo rais wa kwanza, kwa lazima apate experience. Hasa mtu anahoji, mbona hakusafiri na viongozi wengine? Ndio kwa mtu anaenda kuolewa kule kwamba ametumwa kadi njooni 20. Rais amekwenda kujifunza namna ya kutengeneza mfumo wa chama chake. Huyu ndo rais. Hivyo unavyonaga rais wa nchi akisafiri kwenda nje anaondoka na mawaziri wake wote. Wewe nikuulize swali, Mama Samia hapa akiendaga labda Australia au China, unamwonaga anaondoka na mawaziri wote twendeni?
ngumu kumeza.
Ngumu kumeza. Sasa fikisheni, wampeni watu elimu jeni. Rais amekwenda yeye kama anawakia chama anakwenda, yeye ndio brain ya ile taasisi, ndio kile chama, yeye ndio brain yake. Anakwenda kuchota maarifa, alafu anarudi anakaa chini anawaambia ndugu zangu, bana wajumbe, mfumo uko hivi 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 hivi. Timu zinaendeshwa hivi na hivi na hivi, chama kinakuwa hivi na hivi, chama pato lake pata hivi. Haya ni mambo ambayo huwezi kuyapata kwa kitu kipya. Sio, unanielewa?
Kwa hiyo kiufupi rais ameenda kujifunza.
Rais Engineer Hersi amekwenda kupata experience ya hichi chama cha Afrika kutoka kwenye chama cha Ulaya. Sasa amepata mwaliko maalum. Yaani rais yule mwenyekiti wa vilabu ya Ulaya Baada ya kusikia Afrika kumechaguliwa chama hicho kimeanzishwa, akamtafuta akamwambia, kijana, naomba uje tuzungumze. Hamna mabara mawili yenye nguvu ukitoa Afrika na Ulaya. Mabara ya nguvu kwenye mpira. Kwa lazima yaende sambamba. Lazima huyu wa Ulaya asapoti maendeleo ya Afrika. Yaani tegemea watu waone jambo hili ni jambo chanya kwamba sasa na sisi na vilabu vyetu vinakwenda kunufaika na hili jambo. Kwa sababu kule Ulaya pia kuna timu kama Kolo ambazo zinabidi zisaidiwe ziendelee kukua. Kwa hiyo rais anapokwenda anakwenda kuwasaidia maarifa, atakuja kushare nao huku. Anaweza akarudi hapa sio akaita kikao.
Akaambia nini?
Akawaita nani? Sio CEO nani, mwenyekiti nani, mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wa heshima nani, wote njooni hapa, akawapa elimu.
Msemaji naye ataitwa.
Hawezi kwenda kule.
Kwa sababu gani?
Hawezi akaenda. Yaani rais akajifunza mambo ya semaji wakati mimi nipo. Mimi sinamsaidia tu notes yule. Nimempiga moja akaandika mara 8, namtafutia timing nyingine tena. Akijana nampa nyingine. Yeye namudu mwenyewe.
Umempiga pale.
Yule asemaji wa mpira hapa na waamudu mwenyewe. Wala haina haja rais kuingilia. Hawa na waamudu mwenyewe.
Ali, baada ya Shehani na Okra tutegemea usajili wa mchezaji mwingine kutoka ndani
Aha.
Tushatangaza shehe. Hii sheria haitafungwa bila sisi kuleta mshambuliaji. Wala sio jambo la kuficha ficha.
kwa wachezaji wazawa.
Wananchi wanataka sasa wewe unataka kuchagulia awe mzao awe mgeni. Nimekwambia hivi, dirisha hili halitafungwa kabla Yanga hatujashusha mshambuliaji. Hakuna position. Tulikuwa mnahojihoji nafasi gani? Nawaambia tunasaka mshambuliaji. Mshambuliaji ambaye akija hapa sasa hivi anaongoza Aziz goli 10. Si ndio? Tukimpa mechi 10 zinazofuatia mbele awe na goli 30. Ndio tunataka tumlete huyo.
Uwe mshambuliaji. Kazi anayo.
Kazi anayo.
Konko ni vipi? Hajamaliza kutuma hela? Anarejea lini?
Eti miamala kwamba hapa inasumbua sana.
Swali lako limesikika?
Ai, Zanzibar yote hii miamala inasumbua.
Kwa hiyo mmegoma.
Mpaka da.
Kwa hiyo mmegoma.
Yaani vichwa vinauma sana.
Mnaona sisi tunawadanganya.
Yaani vichwa vinauma tukifikiria.
Kwa hiyo mnavohoji yani kwamba Konkoni kaendaje kutuma hela wenyewe. Kaendaje kutuma Dar es Salaam sio Zanzibar, yani hamtuamini.
Yaani
Sisi tunaamini anarudi lini?
Yaani tumeamini lakini
Bado miamala ni mingi shehe. Anatuma hela kwa mama yake, babu yake, bibi yake, miamala ni mingi. Subirini, kwa nini haraka yenu nini?
yaani tumuone akiubonda na yeye hapa.
Hujaridhika na Hamisi na Nguu, hujaridhika naye. Nataka uone wengine.
Yule naye striker.
Bwana Konkoni siku mwema.
Bado na jambo.
Mnanifatafata nyie. Konkoni ameenda kutuma fedha kwa familia yake. Jambo likamilika, narudi. Sasa mnahojihoji nini?
Kijana wangu ana swali hajamaliza.
Ali, baada ya kufuzu hatua ya robo finali tutegemee pengine kuna ongezeko la baadhi ya wachezaji ambao walikuwa mapumziko, likizo wakakatishwa.
Swala la msingi sana. Swala la msingi kauliza wewe. Swala la msingi.
Vibaya mno.